Nyumbani naweza nikaongelea, sijui mataifa mengine, lakini ugonjwa ambao umejificha, saa nyingine unaenda unapimwa, unakutwa wewe mzima kabisa, unaambiwa kila kitu kiko sawa, wakati unaumwa. Imepelea watu kupata imani potofu na kwenda kwa waganga kutafuta tiba mbadala huko, wakati tiba inapatikana hospitali. Na sasa hivi Muhimbili wameshaanza kupima ANA na vipimo vingine, Professor Francis Furia anafahamu. Kwa hiyo tumeshapiga hatua, lakini bado awareness is badly needed, na nina uhakika some of our people wameumwa na mpaka atakufa bila kupata proper diagnosis.
Naomba nimquote Profesa Karim alivyosema kwamba kwa duniani ni magonjwa adimu, lakini kwa wazazi ndio dunia yao. Ni kweli dunia yetu, kwa sababu ni sawa sawa na kuhama kutoka dunia hii kwenda dunia nyingine. Unaacha kila kitu, unachagua kwamba wale ndio dunia yako na maisha yako na kila kitu chako. Changamoto nyingi zimeelezewa, tumekuwa tukielezea kwa takriban sasa mwaka wa 8. Nadhani sio geni tena kuendelea kuelezea kwa sababu ni kitu ambacho kipo. Labda kutoa wito zaidi kwa jamii, hususan hii ya waishio na magonjwa adimu, nielekeze zaidi kwa wazazi ambao labda wana watoto ambao ndo kwanza wametambua kwamba wana watoto magonjwa adimu. Nipende kuambia kwamba hawako peke yao, tuko pamoja sisi kama wazazi, tunatafutana, tunawashukuru madaktari wetu, jamii nzima iliyotuzunguka, tunawashukuru pia hata sekta ya habari. Anapotokea mtu labda anahitaji kitu, tunatafutana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo nipende kuambia kwamba wasikate tamaa kabisa. Ali aligundulika akiwa na miaka 2, 2013, lakini Ali sasa anaingia miaka 13 wakati alikuwa na miaka 2. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba tungekata tamaa, sidhani kama Ali angeweza kufika.
For the world, the child has a rare disease, but for the family, this child is their world. Yaani kwetu sisi tunaiona ni ugonjwa adimu, sisi kama wana ulimwengu tunaiona ni adimu, lakini kwa wanafamilia, kwa wao ni ulimwengu mzima huko pale chini wanamtunza huyo mtoto. Kwa hiyo hiyo ni mithali na msemo ambayo ukitafakari zaidi utaona kwa nini tunasherehekea siku hii, na madhumuni ya kusherehekea siku hii kubwa kabisa ni ku raise awareness, kuweza kuhamasisha jamii kutambua magonjwa haya ili number one, wasinyanyapaliwe hawa watoto.
Fanya. Mnaweza msizione kwa sababu ndio maisha ambayo mnaishi kila siku, lakini jitihada hizi zina mchango mkubwa sana kwa taifa. Hatujui aina za magonjwa yote ambayo ni adimu ambayo yanawasumbua watu wetu. Ni jukumu letu kama chuo, lakini mmekuwa mkilifanya kwa ustadi kuliko hata chuo kikuu. Kwa hiyo tunapenda kuwapongeza, lakini kuwapa nguvu zaidi, na tutaendelea kuwa pamoja nanyi, kushirikiana pamoja nanyi kufanya tafiti ambazo zitaweza kuchangia kupata suluhu ya matatizo, lakini vile vile kujua namna bora ya watoto wetu.